On top of that, Young Africans walimtangaza Andy Boba Boyeli usiku wa jana
Ambaye taarifa zake ulianza kutupenyezea hapa kwenye friji bovu.
mapema sana, na tulieleza hapa kwenye Friji Bovu kwamba Boyeli anaenda pale Young Africans kwa mkopo kutokea Sekhukhune FC ya pale nchini Afrika Kusini, bondeni kwa Madiba. Na Andy Boba Boyeli mkongomani huyu alifanya vizuri sana huko nyuma, lakini alivyoenda South Africa of course namba zake sio nzuri sana, lakini kuna kitu nitawaambia watu hapa. Unajua, akiwa katika kikosi cha timu ya Power Dynamo aliwafunga pia Simba kama unakumbuka, eh? Alikuwa katika ubora wake, lakini huyo Andy Boba Boyeli yeye msimu wake aliong'ara zaidi ilikuwa ni msimu wa 2022-23 akiwa pale ligi ya Zambia, na alikuwa top scorer kipindi kile akifunga goli 18. Lakini baada ya hapo 2023-24 akiwa hapo hapo Zambia, ligi ya Zambia, alifunga goli 8. Na nisikia vizuri?
Ndio.
Alifunga goli 8. Wakati huo Freddy Michael Koublan funga funga alicheza nusu msimu ambapo ndo Simba akamsajili kunako dirisha dogo Freddy Michael Koublan ambaye alimaliza na goli 14. Kwa hiyo Andy Boba Boyeli kwa msimu uliomalizika wa 2024-25 hakuwa katika ule ubora, kwa maana hakuweza kuwa top scorer, na top scorer alitokea kwenye alikuwa nani huyu Freddy Koublan ambaye aliondoka nusu msimu akaja akamalizia ndani ya Simba Sports Club. Kwa hiyo utaona namna ambavyo Koublan aliondoka pale na akawaachia kina Boba Boyeli wapambane, wachukue kiatu, wakashindwa kufanya hivyo, pamoja na kina Rick Banda na wengine wengi. Na akatoka hapo ndio moja kwa moja akatimkia zake Sekhukhune pale ya pale bondeni kwa Madiba. Na akiwa pale Sekhukhune kwenye ligi ya Afrika Kusini PSL, mwamba bana Andy Boba Boyeli katika mechi 25 alizocheza kafunga goli 6. Sijui hapo tuko pamoja. Mechi 25 alifunga goli 6.
Goli 6.
Sasa watu wamekuwa na maswali mengi sana, na Yanga wamemsajili kwa mkopo wa mwaka mmoja, ambao katika huo mkopo bana una kipengele cha wao Yanga kumuongezea mkataba endapo atamuhitaji au endapo atakuwa ameprove na kuonyesha ubora ambao wanauhitaji. Sasa kafunga goli 6 kwenye ligi ya Afrika Kusini.
Na amecheza dakika ngapi?
Nimesema mechi 25 alizocheza.
Mechi 25 goli 6.
Goli 6.
Dakika zina mantiki kwa sababu unaweza kucheza mechi 25, unaingia dakika ya 89 hujagusa mpira,
Alipewa nafasi ya kutosha.
hujagusa mpira kipenga kinapulizwa.
Alipewa nafasi kubwa sana ya kutosha kwenye timu hiyo.
Na katika mechi 25 amekuwa akianza mechi zote kwamba anacheza zaidi ya dakika 45.
Hapana. Yaani kuna muda anapishana.
Au anapewa dakika ngapi?
Anaweza akacheza dakika 60, dakika 70, zingine wengine wakamalizia.
Ama kocha ndo anakukumbuka dakika 85.
Lakini kuna baadhi ya mechi anamaliza kabisa. Unajua ni striker mzuri, sio mchezaji mbaya. Anapewa muda kabisa anamaliza, ila kuna wakati mechi kimshinda hamalizi zile dakika, kwa maana
Fomu yake ya sasa ikoje mpaka Yanga unakwenda kumsajili kwa mkopo?
ya hakuwa na form nzuri kihivyo ndani ya Sekhukhune, na ndio maana unaona hata wao wamemwachia, kwa sababu ingekuwa ni mchezaji mkubwa au mzuri amewaonyesha kile ambacho walimsajilia, pengine wange maintain kubaki naye, lakini wamempeleka kwa mkopo kwa upande wa Young Africans ili kulinda either kile kitu ambacho anacho ndani yake akajiboreshe zaidi, na kama watahitaji watamrejesha. Kama Yanga watamhitaji zaidi wanaweza wakaongeza dau na wakamchukua. Kwa hiyo hakuwa kwenye ubora huo msimu uliomalizika, na ndio maana pia hakuweza kubakizwa ndani ya kikosi hicho kama mchezaji ambao wanamtegemea zaidi. Sasa pointi ni moja, watu wanalaumu namba yake ya magoli. Alikuwa na namba ndogo kwenye PSL. Ngoja niwaambie kitu. Ligi ya Afrika Kusini ni ngumu na ni ligi ya ushindani sana. Ni ligi ya, mimi nilifika kule nikawa na hoji vitu, wanakuambia Afrika Kusini hawanaga lele mama when it's come kwenye football. Hawana lele mama. Wewe angalia Orlando Pirates wana watu kweli kweli. Kina Mofokeng, sio? Angalia Mamelodi Sundowns, kuna watu kina Peter Shalulile. Hebu niambie mchezaji top scorer wa Afrika Kusini ameshawahi kufunga goli 20 na ngapi? Utaona anacheza kwenye 15 14. 15 14, akifika 20 hapo kweli kajitutumua sana. Lakini ni kwa nini? Kwa sababu ligi ya South Africa ni ngumu sana, na sio kwamba wanamtegemea striker pekee ndo afunge magoli. Sasa kwa huyu Andy Boba Boyeli ukisema kwamba eti namba zake hizi ni ndogo, sijui Yanga amelamba garasa, ameleta mtu kama Sapong, ameleta mtu kama Ikpe kwa ajili ya ule mwili mkubwa. No, big no. Nawaambia hivyo kwa sababu Kufunga goli 6 is not joke, kwa sababu kwanza ndo alienda kucheza ligi ya South Africa akiwa bado hajapata hiyo experience, hajacheza misimu miwili, hajacheza misimu mitatu, na namba za washambuliaji wa South Africa hazizidi magoli ya Afrika 20, 25 huko. Utaona ni 15, 14, 13, watu wanahangaikia pale. So kwangu nafikiri ni yeye mwenyewe anapaswa kukopa haraka mazingira ya Yanga, kuweza kuhandle pressure ya mashabiki wa klabu ya Yanga ambao hawanaga subra. Ni mchezaji mzuri sana kwa sababu namba 9 typical, yani typical namba 9 ambaye ni mbweha nje ya 18. Angalia goli alilowafunga Simba katikati ya mabeki. Watu wanafikiria labda atapiga pasi akafunga akaunganisha, sio? Ndo aina yake ya magoli. Ni yule striker ambaye hategemei tu kuwekewa mipira, ana uwezo wa kutembea kwenda kutafuta mali, lakini pia anavolisogelea lango ndo anakuwa hatari zaidi. So kama ataweza kuhandle hizo pressure na kama ataweza ku link up mapema na wachezaji wenzake, anaweza akafunga magoli mengi sana ndani ya Young Africans. Kwa sababu naamini Yanga ndo atamtegemea kwenye eneo la namba 9. Sasa mpaka sasa hivi Yanga hawana natural namba 9 ukiachana na Andy Boyeli. Huyo Prince Dube mtamu sana akirokea wide. Wewe unajua hata akiwa Azam FC magoli yake mengi anafungia pembeni, lakini pia hata Clement Mzize ambaye habari yake pia leo tunayo, naye sio mtamu sana urokea pale kati. So wamepata namba 9 asilia. Tusubiri kuona sasa namna ambavyo analishwa na kina Co Magic, mchezaji wako yule ambao taki nimuite ile jina. Unasikia vizuri, Lassine Kouma ambaye anaitwa Co Magic, atakapokuwa anampigia zile penetration passes, anapompigia zile pinpoint diagonal passes, alafu kule kuna Pacome Zouzoua anapokimbiza mali, alafu kule kuna Mpia Max Mpia Nzengeli, kule kuna Duke Abuya, unanisikia vizuri, alafu kuna mtu Balla Conte, alafu kuna mtu anaitwa Mudathiri.
Ndio.
Haya basi kaka, unajua Yanga sio mchezo hii, inaweza kafaa balaa zito sana. Kwa hiyo
Kwa hiyo kwa Andy Boyeli Yanga wamefanya usajili wa majaribio
kusajili mchezaji kwa mkopo sio kitu kibaya na wala sio majaribio.
kwamba ngoja tuone huko atafanikiwa kuswitch ama tulipeleke gari kwenye mteremko tuone kama litawaka.
No, yani najua swali lako, lakini tufahamu ya kwamba namba 9 kumpata sokoni kwa sasa ni kitu kigumu sana. Yaani kumsajili, kumpata kweli namba 9 ambaye ana mkataba, kungoa mkataba, alafu ndo mchezaji ambaye anawika, kumpata ni issue ngumu sana. Lakini unapompata mchezaji kwa mkopo lazima ufurahi, kwa sababu unaangalia timu anayocheza na akija kwenye ligi yetu. Ligi yetu ni nyepesi kuliko South Africa. Mimi naamini
Na mimi binafsi naungana na David Babu, kitu ambacho kinaweza pia kikawa kinamfanya mchezaji pia awe anafunga magoli ni namna ambavyo anazungukwa na wachezaji ambao wana huo uwezo wa kumfanya afunge magoli, kwa maana ya kutengeneza assist and then yeye anakuwa na ana clear zile nafasi kuwa magoli. Kwa aina ya wachezaji ambao wako Young Africans, kwangu mimi naamini kama anapata imani ya kuwa anaanza na akaweza kuihandle pressure ya nje ya uwanja, kwa maana mashabiki, na akatulia sasa kuweza kucheza kama professional mchezaji, anaweza akafanya vitu vikubwa sana ambavyo wengi havitegemei, kwa sababu mimi pia ni muumini wa wachezaji ambao wakati wanaingia hawazungumzi sana, yaani wachezaji ambao wanakuja kwa matarajio makubwa, kwangu mimi huwa nawapa asilimia chache sana za kwenda kufanya vizuri, kwa sababu najua kitu cha kwanza ambacho anapaswa kukifanya mchezaji ambaye analetwa kwa matarajio makubwa ni kuihandle pressure ya nje ya uwanja and then kuanza sasa kuadapt mfumo wa mwalimu pamoja na kile ambacho uko nacho ili aweze kukipresent kwenye uwanja wa kimashindano. Lakini imekuwa ni ngumu sana kwa baadhi ya wachezaji, yani mchezaji wachache sana ambao wanaweza akaichukua ile pressure ya mashabiki na akaiweka kifuani na akafanya majukumu yake kama mchezaji. Na ndio maana mwisho wa msimu nakuta wachezaji ambao wamekuja kwa matarajio makubwa wanaondoka na kuwaacha wale wachezaji ambao hawakuwa wanazungumzwa sana. Mfano mzuri mchezaji kama Deborah Fernandez Mavambo, wakati anaingia kwenye kikosi cha Simba alitajwa sana, akapewa na majina mengi sana, lakini end of the day hivi sasa amemwacha mchezaji kama Yusuf Kagoma ambaye hakuwa anapewa nafasi kubwa sana ya kuja kuingia kwenye kikosi. Kwa hiyo kwangu mimi mchezaji kama Andy Boyeli ni mchezaji mzuri kwa sababu tayari kwa umri ambao yuko nao, of course sio mkubwa sana, lakini naamini
yes, ana umri wa miaka 24.
yes
Umri wa miaka 24 ni umri wa kucheza mpira prime time kabisa.
ni umri wa kucheza mpira kwa sababu tayari hatokuja tena umsubiri aanze kukupa. Ni mchezaji ambaye timu ambayo ametokea ama kwenye nyakati ambazo amecheza ameshathibitisha kwamba anaweza kuibeba timu kwenye eneo la ushambuliaji na bado akafanya vizuri.
Mimi kidogo tu kidogo, mimi Nitakuwa tofauti kidogo na nyie.
Twende kwa kisiki pale. Sawa.
Namuona ni mchezaji ambaye of course ligi yetu tunasema ni ligi kidogo angalau ina haueni tofauti na Afrika ya Kusini, kuna ushindani, lakini ni mchezaji ambaye anakuja kujitafuta. Amepoteza ubora wake. Andy Boyeli ambaye alikuwa msimu 2022 23 top scorer wa ligi ya Zambia na MVP pia wa ligi ya Zambia, sio Andy Boyeli wa leo.
Na MVP.
Maana yake amepoteza kitu. Ameenda South Africa kwenye ligi yenye ushindani, lakini unaona dakika ambazo anapata zimekuwa sio nyingi sana. Kwa mshambuliaji yoyote yule, ukiwa unapata dakika chache, maana yake kuna kitu ambacho unashindwa kumpa mwalimu. Na ndio maana ukiangalia Sekhukhune wameona kwanza wamtoe kwa mkopo ili kuangalia uwezekano kama anaweza akaboresha kiwango chake na wamrudishe msimu ujao. Kwa hiyo hivi sasa anakuja akiwa amedrop. Sasa kazi yake kubwa ambayo anatakiwa kuifanya ni kuboresha kiwango chake kwa msimu unaokuja. Na hapa mmezungumzia maeneo mazuri sana. Yanga ukiwaangalia hawana namba 9 asilia, tunasema wale finisher clinical hawana.
Clinical finisher, yes.
Yes, na Andy Boyeli kwa ukimtazama style yake ya uchezaji ni mtu ambaye muda mwingi anakuwa yuko kwenye box. Hata movement ambazo anazifanya sio nje ya box.
Yes.
Kwa hiyo naamini itakuwa ni mchezaji wa tofauti na wachezaji wengine wa Yanga wanaocheza pale mbele.
Waliopo pale. Sure.
Ya kumwangalia Celestini ambaye anahusishwa atatua muda wote, si mchezaji ambaye pia una guarantee anaweza kucheza namba 9 moja kwa moja, anaweza kutoka wide.
Ekwa. Mzuri sana akitokea pembeni, sure.
Nzuri kinatokea wapi?
Ya yes, lakini pia Prince Dube ametudhihirishia kwamba ni mzuri kutoka pembeni, lakini lazima tukubali msimu uliopita Dube alikuwa anakosa sana magoli. Yaani lazima hilo tukubaliane nalo. Yaani hata kama ungekuwa yani
Yaani tayari mtangazaji mfano ndo kwenye redio, ndo mimi natangaza kwenye redio. Unajua redio ni tofauti na TV. Kwenye redio mimi ningeshatangaza Dube akifika kwenye lango.
Utaonekana muongo.
Nikishatangaza namna gani pale? Au shakosa. Lakini kwenye TV kwa sababu unaangalia tukio hadi goli liingie.
yani
Lakini kwenye redio tayari shatangaza afu unakuta Dube kakosa. Ni kweli kakosa magoli mengi sana.
kosa magoli mengi licha ya kufunga ile magoli aliyofunga, kama Dube angekuwa anatumia sana nafasi zilizokuwa zinatengenezwa angekuwa top scorer wa ligi.
Lakini haya 20 na kitu.
Kwa hiyo unaona hiyo pia imewapa alert viongozi.
Na hususan mwanzo wa msimu.
Mwanzoni mwa msimu yeye alikuwa anakosa sana magoli. Kwa hiyo nadhani imewapa alert Young Africans kwamba tunapokwenda, na najua Dube ni pati ya Yanga pengine hata kwa kimataifa kutokufika mbali, kwa sababu kama unamtegemea mshambuliaji ambaye hafungi magoli mengi sana, unakujiuliza anapoteza nafasi nyingi kwamba sasa huyu itakuwaje next time tukirudi tuko hivi hivi, kama atakuwa na kigumizi tena mwanzoni mwa msimu manake itakuwa na wakati mgumu. Kwa nadhani Yanga wameangalia hilo kwamba tupate mtu mwingine ambaye atamchallenge Dube pale mbele.
Yeah. Kabisa. Mimi naungana na wewe kwamba kiwango chake kimeshuka, and that's why nilianza kusema hapo mwanzo kwamba msimu wake 2022-23 ndio ulikuwa superb kwa sababu alifunga goli 18 kwenye ligi ya Zambia na akawa pia MVP.
Yeah.
Kwa hiyo alikuwa top scorer na MVP pia. Lakini alianza kushuka pia uwezo wake 2023-24. Hapo ndo alianza kushuka sababu alifunga goli 8 anaondoka kwenye ligi ya Zambia, ligi ambayo pia kwa sasa unaweza ukaitem kama sio ligi ya ushindani sana. Anaenda Sekhukhune ndo anafunga goli 6 kwenye mechi 25. So mimi kwa Sekhukhune kama kuna kitu alianza kuimprove hivi, lakini bado hakuwa na ile kasi yake. Nimecheka sana, nimeona ujumbe hapa Ankali Ima bana, Ima anasema bana mzee wa Ulumbi anasema huyo Andy Boyeli hamna mtu pale bwana. Anasema nimeona klipu zake chache sana, hana maajabu. Sasa Ankoli, mimi nakujibu hivi, wewe clip unazoziangalia ni hizo za YouTube, lakini mchezaji mzuri kuna ile form wanasema class is anasema form is
Class is permanent.
Class is permanent.
temporary class.
Is permanent.
Haya, class is permanent, ndio? Bado class yake iko pale pale.
Ila shida form ndo.
Form ndo inashuka na kupanda. Kwa hiyo lazima aje ajiboreshe kwa umri wake na style of play, kwa sababu Yanga walikuwa wanahitaji namba 9 naamini, kwa sababu ni aina ya kina Mayele kabisa, aina style of play na yule nani Jonathan Sowah. Ni wale namba 9 ambao wanapambana. Bana, tuachane na hiyo ya Andy Bobo Boyeli ambaye Yanga ameshatambulisha jana mchezaji wao mwingine kwa upande wa wachezaji wa kigeni. Mpaka sasa hivi watatu, si ndio? Musa Balakonte, then Lassine Kauma pamoja na Andy Bobo Boyeli.
Lasini.
Amebaki nani hapa tutakuja tukwambie. Aliosalia katika watu ambao wanatakiwa kutambulishwa na Yanga.
Wa kimataifa bado Mo
Bado Dumbia. Dumbia na nani?
na Ekwa.
Ekwa, yes. Bado tuondoke kwa Yanga.
Unaondokaje kwa Yanga hivi?
Unataka nini?
Hiyo tunazungumza kimataifa hiyo. Wachezaji wa kimataifa.
Wachezaji wa kimataifa unataka nini?
Bado wazao hao tunawaficha.
Wazawa au
Ndio wanatambulisha.
Bado hujamaliza kwa Yanga taarifa kwenye friji bovu.
kuna nini tena?
Kwenye friji bovu.
Unataka nini tena?
Yanga sio amesongezewa pesa ya mafuta.
Anataka taarifa. Anataka taarifa ya Clement Mzize, umemwahidi utakuja naye.
Bado hujaipata.
Mimi sasa hiyo vitu si.